Devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, ill will or prejudice. So help me God.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Marjan Hussein Marjan amekula kiapo miezi michache katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Marjan amekaimu wadhifa huo tangu mwaka 2018 wakati mtangulizi wake Ezra Chiloba alipojiuzulu. Katika hafla hii iliarifiwa kuwa utoaji wa zabuni ya usambazaji wa vifaa vyote vya uchaguzi umekamilika huku kampuni ya KPMG ikiwa na kandarasi ya kukagua majina ya wapiga kura.
The procurement have all been disposed of. Compared to where we were. Remember 2017 we had cases up to almost a few days to elections. But now all that has been done and the service providers are already working, each on their own timeline.
Whereas it is not a must, because the law says that for subsequent period, it is actually may, you may or may not. But as a commission, we believe that it is important that the audit is done so that we assure our Kenyans that we have got a credible register going forward.
Kulingana na sheria za uchaguzi, teknolojia itakayotumika inapaswa kuwa tayari angalau miezi 6 kabla ya uchaguzi. Chebukati amewahakikishia Wakenya kuwa vifaa vya KIEMS kit vipo tayari na idadi itaongezwa ili kufidia vilivyoharibika katika uchaguzi uliopita.
We are going to reuse the 45,000 minus some damaged ones, which you leave it around 44,000. Now, how shall we use them? What we are doing now is to have them reset to factory setting, meaning they'll now be ready for uploading the data which we are going to use. Data means the register of voters as well as the candidates' details.
Jaji mkuu ametoa changamoto kwa Marjan kuhakikisha uchaguzi utakuwa wa haki na demokrasia itazingatiwa.
In order to attain the objective of democratic and peaceful elections, our constitution envisages a credible and visibly independent, transparent, impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable commission. And that is what our commission is.
David Kagina, K24, Nairobi.